Tunakupenda Yesu, na kabla hatujakupenda, kabla hatujakujua, wewe ulitujua ukatuchagua, na wewe ukatia mafuta mahali hapa. Hata kama sisi hatujafika hapa, ulitia mafuta hapa na ukasema ya kwamba sisi tutafika hapa, na tunapoingia mahali hapa tutabarikiwa, tutafundishwa neno, tutainuliwa. Kama tumevunjika mioyo, wewe uliamua kabla hatujajua ya kwamba hapa patakuwa ni Yerusalemu, mahali ambapo tutaleta mioyo yetu na ikapone. Asante Yesu kwa mioyo ya watu wako ambao wewe umewateua siku hii ya leo katikati ya wavu na ukawaleta mahali hapa. Ninawaombea Yesu kama mtumishi wako ya kwamba kila mmoja wao wewe unamjua, unamtambua. Wanapoketi mahali hapa, kuna wale ambao bado mawazo yao hayako hapa kwa sababu ya mambo ambayo yamewafuata, maisha ambayo yamewafinya. Ninawaombea Yesu ya kwamba utawapatia pumziko wanapokaa katika hema lako, wanapokaa katika nyumbani mwako, wakahisi uwepo wako, ya kwamba Roho Mtakatifu akayeyushe mawe yaliyo katika mioyo yao. Neno lako linapopita watu wako watapona. Kuna wale walio na mafarakano ndani mwao, wanapigana wao kwa wao, ndani mwao kuna vita. Ninaomba ya kwamba moto wa Roho Mtakatifu siku hii ya leo utaangaza na utaunguza mambo yote ambayo yameleta ukinzani katika nafsi zao. Asante Yesu kwa sababu ulituita Bwana, ulituita tukiwa katika barabara, tukiwa katika njia panda, hatukujua tutaenda wapi ndio njia ya haki, lakini wewe ulitumulikia na ukatuleta mahali hapa. Kwa hivyo wacha tuone manufaa ya kukaa ndani yako. Kuna watu wanakaa ndani mwako lakini hawana manufaa yoyote, wanazeekea ndani ya neno lakini hawawezi wakaonyesha hata tunda moja la wokovu. Na watu walio katika mabaa, watu walio katika ulevi na ukahaba, wale ambao wanadhihaki wakaonekana wako mbele yao, na wakasema, na wewe ulipoendea Mungu nionyeshe alikufanyia nini. Baba, tusiishi Ukristo ambao hauna manufaa, Ukristo ambao hauna matunda. Yesu tusaidie, tulikuja kwako, wewe ambaye ni tajiri wa matajiri, wewe ambaye unapeana hekima, wewe uliyejaa maarifa, utusaidie Bwana. Daudi akasema, nimekukimbilia ee Bwana, nisiaibike milele. Na haukumwaibisha Daudi, wewe ulimuinua. Asante Mungu wa Daudi, kwa maana wewe ndiye Mungu wa Ramu, na watu hawa wako mbele zako, wako na njaa na kiu, wanataka kusikia neno lako, wanataka wainuliwe katika nafsi zao. Wakumbuke siku hii ya leo, na neno lako likawasafishe, likawafanye wapya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, walioamini waseme amen. Watu wa Mungu waseme amen. Asante. Wacha tuketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Salimia jirani tu kidogo. Msalimie jirani vizuri. Salimia huyo mwingine. Naona kuna kijana huko mweusi kama mimi, hakuna mtu anasalimia. Salimia huyo mama wewe, wacha mchezo. Salimia jirani wewe. Bwana asifiwe. Ni siku ya ajabu. Haleluya. Na nilivyowaambia tungekuwa na mgeni siku hii ya leo, na mgeni amefika. Kwa hivyo mgeni anapokuja, mwenyeji anafanya nini? Mwenyeji anafanya nini? Kwa hivyo nitamwalika nimpatie microphone, na najua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake na atakifanya, na sisi tuko tayari. Wangapi wako tayari? Are we ready to receive? Amen. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji sister yangu ambaye hajakuwepo around, alikuwa amesafiri.